Jumatatu Septemba 12, siku ambayo itasalia kama kumbukumbu ya Rais Mteule William Ruto kama siku aliyofanya kikao cha mwisho cha faragha na mkubwa wake Rais Uhuru Kenyatta kabla ya uapisho wake. Gari la Rais Mteule William Ruto lilifika kwa kishindo katika ikulu ya Nairobi, pale Ruto alipokelewa na Rais Uhuru Kenyatta na mkewe mama wa taifa Margaret Kenyatta. Kwa utaratibu na nyuso za tabasamu, Rais na Rais Mteule waliamkuana huku wake zao wakiashiria tabasamu kwa ishara ya salamu na vicheko haba. Na kisha wote wakafululiza hadi ndani ya ikulu ili kufanya kikao ambacho wengi walitamani kuhudhuria ili waweze kubaini walichokisema wawili hao ambao uhasama wao wa kisiasa ulionekana kukithiri miaka ya hivi karibuni. Hatimaye baada ya mazungumzo ya faragha, Rais na Rais Mteule walifika upande wa nje na kisha Rais Kenyatta kuhutubia taifa.
To serve one's country is the greatest honor any citizen can receive. It is a sacred trust, and it has been an immense privilege that I have not taken for granted. I thank you all for the immense opportunities you have awarded me to serve in various public roles over the last 2.5 decades, which have included, amongst others, Chairman of the Kenya Tourism Board, member of the Jomo Kenyatta University Council, Chairperson of the Disaster Emergency Response Committee, a Member of Parliament for Gatundu South, a Cabinet Minister serving in the Ministries of Local Government, the Ministry of Trade, the Ministry of Finance, the leader of the official opposition, Deputy Prime Minister, and as the President of this Republic for the last 10 years.
Ziara ya Rais Mteule William Ruto katika ikulu ya Nairobi na mapokezi ya Rais Uhuru Kenyatta yalipokelewa kwa hisia mseto, kwani wengi wa Wakenya hawakutarajia ishara hiyo, wengi wakiitaja kama ishara nzuri iliyoashiria umoja na heshima ya afisi ya rais.